Enjoy, eh?
Mm.
Kweli?
Kweli.
Nakupenda.
Na pia.
Mm.
Mm.
Ndo raha ya kupenda wanafunzi. Eh, jamani. Poa basi nitakucheki.
Bye. Nakupenda.
Haya.
Shikamoo baba.
Hujambo?
Jambo.
Habari za masomo?
Nzuri.
Masomo yanaendeleaje?
Salama.
Eh. Ah, kaa hapa tuongee kidogo.
Baba, mimi nimechoka.
Kaa kidogo tuongee habari za masomo bwana hapa. Kaa kidogo nifundishe wenzio wanaposoma. Kaa hapa dakika mbili. Unasikia mwanangu? Nimeona unaposoma, ndio maana nakwambia tukae nikufundishe wenzio wanavyosoma. Wewe sasa hivi unatakiwa usome kwa bidii. Mitihani karibia inaanza, form 4 karibia wanaanza kufanya mitihani. Kwa hiyo sasa wewe inabidi ukae muda mrefu ndani ujisomee. Tena ujisomee haswa ufaulu. Sio unafanya mchezo mchezo. Waliofaulu wote walisoma. Na sikudanganye mtu mwanangu, ukifaulu raha. Mimi babako nitajisikia amani. Umemaliza form 4 unaenda form 5 umechaguliwa. Mimi nitajisikia furaha sana. Kwa hiyo mwanangu, soma kwa bidii, usipoteze muda wako bure, sawa?
Sawa.
Unanielewa vizuri?
Kuelewa.
Usichoke kusoma. Bado muda mchache sana umalize shule, sawa?
Sawa.
Soma kwa bidii, unifurahishe mwanangu. Nina zawadi kubwa sana nimekuandalia. Sawa eh?
Sawa baba.
Haya, kapumzike baadaye usijisomee, ujisomee lakini.
Haya baba.
Vipi bwana, umetoka wapi?
Ni kwa chooni hivi mwanangu.
Kwa chooni?
Nimekuona kuna pisi imetoka ndani huko.
Mm. Unanifuatilia eh?
Sio kama nakufuatilia, nimekuona kwa macho yangu mawili. Ya wapi ile mzee?
Ile ya uwanja wa fisi. Vipi naona nataka au bwana uliza uliza.
Uwanja wa fisi.
Mm.
Haya. Wewe ushachagua maisha yako kubadilisha wanawake kila siku. It is okay.
Sasa wewe nifuatilie. Siku nikimkosa kule nitakuingiza hata wewe.
Ndugu yangu. Umefikia hatua hii.
Sasa unashangaa nini?
Umefikia hata kutembea na wanafunzi.
Hivi wewe binamu, unataka kunipanda mimi kichwani? Kwa hiyo unataka usemaje? Unataka kunielekeza mimi maisha? Yaani mimi nimekutoa kijijini, nimekuleta huku, sasa hivi unataka uanze kunifuatilia mimi, si ndio hivyo?
Nakuelekeza tu kama mdogo, lakini vitendo unavyovifanya kutembea na mwanafunzi unaikaribisha jela.
Wewe ngoja kwanza. Kwa hiyo vitendo vyangu vinakuhusu nini wewe? Au unataka wewe ndio huo unaingia huko? Wewe unakula unalala, unakula bure. Unalala bure. Kwa hiyo nini kinakuhangaisha kichwani mwako?
Nakuonea huruma.
Una huruma eh? Uache kuionea huruma maisha yako, eti una huruma mimi. Kama cha upumbavu. Nipishe kwanza mimi nikaoge zangu huko.
Au sio?
Sure nini?
Doris,
Le baba.
Saizi ni saa ngapi saizi?
Saa 10.
Wewe unarudi shuleni saa ngapi?
Saa 8.
Saa 10 saa hizi ndio unarudi. Kumbe ni saa 8. Ulikuwa wapi hapa katikati? Alafu Doris, mbona tabia yako imebadilika ghafla hivi?
Baba, nilikuwa tusheni.
Tushe. Juzi umerudi usiku nimekuangalia. Nilijua. Nikanyamaza kimya. Na leo tena saa 8 huwa ushafika hapa. Shule iko hapo tu. Lakini mpaka hapo unafika saa 10. Hapa katikati masaa mawili ulikuwa wapi?
Baba, mimi mbona unapenda kunifuatilia hivyo lakini?
Maskini ya Mungu. Kweli jamani, kweli kuzaa sikupata. Wewe unanijibu hivyo, mimi nakufuatilia wewe? Mimi?
Mimi nishakuwa mtu mzima.
Ushakuwa mtu mzima? Ukiwa umeolewa, uko yuko mumeo. Lakini hapa kwangu utafata misingi na masharti ya hapa. Doris, unaanza kunipanda kichwani, unaanza tabia mbaya. Usiku mrudi saa 6 usiku nimeshangaa.
Baba, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu.
Ya rafiki yako karudi saa 6 usiku, sivyo? Mimi nafahamu, ulimpa taarifa.
Hapana.
Ukipata matatizo njiani. Doris.
Ah, bwana baba unanifuatilia sana, mimi nimechoka.
Kweli kuzaa sikupata, eh? Unaanza tayari eh? Shakuwa eh? Mwembe tayari eh? Ah. Doris.
Abe baba.
Sikiza mwanangu, nikwambie kitu kizuri tu. Najua mama yako hapa hayupo. Na mimi nina mawazo mazuri tu kwako. Nataka wewe usome mpaka ufike hata ng'ambo. Sasa hivi vitabia tabia vyako hivi mwanangu sio vizuri kabisa, achana navyo. Sio vizuri. Au kwa sababu niko peke yangu?
Hapana baba.
Mama yako hayupo. Au kwa sababu unataka upate maisha, uishi maisha ya shida baadaye?
Hapana.
Hivi unajua ulisi wa mtoto unavyofikiria wewe ni nini?
Elimu.
Mzazi ampe nini mtoto wake? Elimu ndio ulisi wa pekee sana. Sasa wewe unatakiwa usome kwa bidii mwanangu. Soma, soma, soma. Kila siku nakwambia usome. Lakini wewe mwenzangu, mtoto unisikii. Nakufundisha tabia nzuri, uwe unasoma nyumbani, usiwe unatoka, unaporudi usiku. Kwa hiyo Doris mwanangu, mimi nataka wewe usome kwa bidii sana, ufaulu. Hata mimi nikiondoka, nikikuachia hapa nyumba, maisha yanaenda vizuri. Hata nikienda zangu mimi Ulaya, sawa bwana, wewe utabaki hapa, utakuwa na kazi yako nzuri, maisha yako yanakuendea vizuri, yaani wala huna shida yoyote mwanangu. Kwa hiyo nataka kuambia Doris, unisikilize sana mimi kama babako ninachokwambia. Naye kwambia yana msingi na yana mashiko makubwa sana sana.
Sawa.
Alafu mtoto wenyewe ni wewe peke yako, maskini ya Mungu. Mama yako alishakufa siku nyingi. Nimebaki na wewe hapa naishi na kulea katika maadili mazuri. Kila unachotaka nakupa. Yaani wewe kila unachohitaji mwanangu nakupa. Shida ni nini hutaki kunisikiliza? Kwa nini hutaki kunisikiliza? Au kwa sababu niko mimi peke yangu?
Hapana baba, mimi nakusikiliza.
Badilisha tabia yako Doris. Kuna maisha baada ya haya tunayoishi. Kuna maisha mengine. Tunaishi vizuri kwa raha. Lakini mimi naweza nikachukuliwa hapa nikasafiri, nikaondoka kabisa, usinione tena katika maisha yako. Utaishi na nani mwanangu? Utaishi vipi? Soma kwa bidii. Acha ujinga. Sawa mwanangu? Baba yako mimi nipo hapa. Baba yako nina uwezo. Fedha ninazo. Doris mwanangu, umenielewa lakini ninachokwambia? Umenielewa vizuri? Kwa faida yako mwanangu ujue kuna kesho. Ho ho.
Mimi baba bwana nishakuelewa, unaongea sana. Sijui ndo uzee unakusumbua.
Wewe sema uzee tu. Shauri yako.
Afu ujue baba. Sasa hivi mimi mtu mzima unajua. Usipende unifuatilia sana. Nimechoka na maneno yako.
Mimi huyo?
Ndiyo wewe.
Wewe unanijibu mimi hivi? Doris. Una nini?
Mimi mambo ya kunifuatilia fuatilia sitaki, nimechoka. Mimi nishakuwa mtu mzima.
Eh? Wewe ndio kunijibu mimi hivi? Doris wewe.
Wewe Doris. Doris mwanangu. Una shida gani?
Beba.
Nini tatizo?
Nasikia vibaya tu.
Unasikia vibaya? Naumwa. Toka lini? Mbona unatapika hivi mwanangu?
Najiona tu nimetapika, najisikia homa baba.
Homa eh? Tusiende tambani. Usikuta una mimba mwanangu. Nitakupeleka kwa daktari tukapime. Ikijulikana una mimba wewe. Hey.
Ah, bwana baba ushaanza tena, mimi sitachoka bwana. Mbona hivyo?
Wewe. Njoo hapa. Unanyata nini? Hebu kaa, kaa.
Huh?